Mambo vipi mtazamaji wa Kishamba TV? Karibu kwenye bonge moja la exclusive interview. Niko hapa na K Mziwanda, shabiki mwanachama wa klabu ya soka ya Simba. Tuko hapa kupiga naye story. Tunajua kile kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii huko sasa hivi ni swala zima la kocha Miguel Gamondi kuachana na Young Africans, lakini Yanga kuhama Chamazi kuifuata Simba pale KMC. Wana Simba wenyewe wanasema kitu gani kutokana na mpinzani wao ama mtani wao wa jadi kumfuata pale ambapo wao wamehamia? Bwana, niko hapa na K Mziwanda. Uko vizuri?
Kuna mpumbavu kule ananichekesha. Niko vizuri, niambie ndugu yangu.
Nikiangalia upande wa pili kule kuna biashara kule inaendelea hatari.
Ofisini kwetu hatutumwi sisi. Yes.
Kwani kuna anayetumwa?
Mimi sijui. Mimi sijui lakini hatutumwi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunapambana, niko na wanangu, niko na washikaji zangu. Uliowaona wote hawa umewakuta hapa kwa mazingira. Hao ndo wanangu, hao ndo machiziboti, hao ndo washikaji zangu, hao ndo wafanyabiashara wenzangu. Hivyo, yani utawala.
Hatari. Na shout out sana kwa K Mziwanda.
Asante sana bwana. Asante sana. Acha tupambane.
Maisha yanaenda.
Tutafute hela za kwenda mikoani kupata raha za Simba. La.
Chamazi mmekimbia.
Natamani sasa hivi ningekuwa Tabora. Si ningefuata asali kaka?
Ndio kuna asali kule.
mimi si mfanya biashara.
Kuna asali kule. Na kumbe biashara ya asali pia unafanya? Masiara.
Na hivi karibuni nataka kufanya biashara ya asali. Nimeona kwa namna moja ama nyingine inalipa.
Inalipa.
Biashara moja nzuri sana.
Na hapa ni watumiaji wengi sana wa asali.
Vibaya mno. Hususan vijana hapa wanapenda sana asali.
Na inayotoka Tabora.
Na inayotoka Tabora. Sio asali tu. Maana asali inagemwa sehemu mbalimbali. Ila asali inayotoka Tabora.
Wanyuki, nyuki wadogo wakubwa.
Wale hata ukikumbana nao watatu tu wanakuaibisha. Watatu tu wanakuaibisha.
Chali. Hata uwe mtu mzima vipi? Wewe ukikutana na watatu tu.
Kuna raha fulani hivi tu nayo ila FIFA bwana. Wanakatishia raha yetu.
Wamesimamisha ligi.
Bwana. Haya bwana, leo nilikuwepo pale KMC kuwakaribisha wapangaji wapya. Mpangaji mpya lazima ukutane na mwenyeji. Msalimiane kidogo.
Mpangaji mpya amekutana na mpangaji wa zamani au mpangaji mtawala?
Na mwenyeji.
Mpangaji mwenyeji.
Wao walijisimika kwamba ule uwanja wa kule ni wao. Wakauita na Yanga Complex.
Yanga Complex.
Hatimaye
Yakawashinda mkahama.
Yakawashinda.
Yakawashinda mkahama na wao
Sisi haya hajatushinda. Kwa sababu tumeona kwamba Azam Complex nini, I mean KMC Complex ipo na kuna Chamazi. Tumegawana tu nyumba za kupanga. Ndugu zetu wameenda mkoani, sisi tupo katikati ya jiji.
Kule Kule wapangaji wao.
Tofauti huo. Hata ukionewa kule hakuna kukutetea. Si uko nje ya mji. Sasa sisi tuko katikati ya mji. Kila kitu, vitu vyote viko katikati ya mji.
Yaani kule umeonewa alafu nauli unayo ile ya daladala.
Una.
Alafu unarudi saa 7 usiku.
Sio saa 7 usiku, nauli yenyewe unasahau basi lako. Yaani unaonewa na basi lako unaenda nao unaliacha. Unatafuta bodaboda.
Na bodaboda upati.
Kuna watu wameteseka. Kwa hiyo bado wanauliza wanafungwaje?
Bado wanauliza.
Wanauliza? Wanafungwa kwa asali na ukwaju.
Kwa asali na ukwaju.
Yaani vitu vitamu ndio vinawafanya wafungwe.
Vyenye sukari.
Watu wamedhalilika vibaya. Ha! Kudadadeki walai.
Bwana wamepiga hodi pale, lakini kuna maji maji pale nini amemwaga mwaga. Kuna leo nimepiga story na shabiki wa Azam anasema
Unajua, wao mara zote ndio watu ambao wana hizo itikadi za ulozi. Wale ni wachawi. Umenielewa? Yes, ni wachawi, ni dunga dunga. Wale bila sindano ni weupe tu, ni lipuli iliyochangamka. Mimi nakwambia tena bora hata lipuli ilikuwa ya moto. Wale ni wa kawaida mno. Yaani ni wa kawaida. Wale bila uchawi, bila sindano hawatoboi. Mimi ndo nakwambia, yani wale kama pilipili hoho kubwa ila aliwashi. Labda uliwekee nakshi nakshi. Ndio kama hivyo uchawi, sindano. Kwa hiyo ndio hivyo.
Nyumba itakalika tena lakini nyumba imekuja na matashtiti.
Sio nyumba imekuja na mashtiti. Waje geto, wamekuja geto. Ushasikia ile nyumba ya Hussein Machozi, siku nyingi demu namfukuzia. Unaijua demu kafa geto. Ndio ile sasa.
Kajileta.
Wao waje kaka, yani bado tunawaambia watapoteza pale KMC.
Wakae vizuri na Jemedari Saidi, maana ndio sehemu kituo kinachofuata kuhama.
Ndio uliobakia ule.
Wakae vizuri na Jemedari Saidi wamalize matatizo yao. Umenielewa? Kwa sababu pale KMC kaka hawatapaweza. Pale wataondoka. Pale wewe subiri uone.
Wataondoka kwa matokeo au wataondoka
Alafu kubadilisha viwanja sio solution. Badilisha wazee kaka. Ile timu ina wastaafu watupu. Wastaafu watupu, watu wastasafu. Wastaafu mamangu nakwambia wanalala uwanjani. Yaani mechi inaendelea wao wanalala. Watu watasafu ndio wamesajili pale. Uzee ndio shida. Uzee mama yangu mwanamke Utahama kiwanja, utahama sijui nini, utahama sijui nini, lakini usajili wa timu yao ni mbovu.
wazee hao ambao waliwalisha goli 5.
Wamesajili wazee age go. Sisi kwetu mwana umri mkubwa wa Mzamiru Yassin ana miaka yake 28. Mamangu mwanamke anakwambia Waliobaki wote under 20, waliobaki wote under 20.
28 Mzamiru. Na Shabalala wote.
Sasa Shabalala yule mkubwa. Ushakumwona Shabalala kaumia? Wewe niambie mechi gani Shabalala? Sasa hivi Shabalala anakaa benchi na no problem. Unanielewa? Eti Shabalala anakaa benchi dakika 90 afu no problem. Balaa ni zito kaka. Balaa ni zito. Tumezamilia ubaya ubwela.
Sasa wenyewe wanakuambia inakuwaje mai wetu anatukimbia?
Nani kamkimbia?
Si mliwakimbia Chamazi?
Sisi hatujamkimbia mtu. Hatuna hizo itikadi. Yaani wao wenyewe tu ndo wanatapatapa. Wale ni wafamaji, washakuwa wafamaji. Umeelewa? Kwa sababu mwisho wa siku waliaminishwa kwamba timu yao ni kubwa, timu yao ni bora, haifungwi, haifanywaje. Kilichowakuta ndio kimewashtua. Na bado hawajashtuka. Kwanza Gamondi washamtimua.
Yupo, leo nimemwona bwana Jimkana pale.
Hajaondoka bado?
Hajaondoka na amevaa t-shirt na jezi za Yanga nini.
Alikuwa wapi? Mbona alipotea baada ya kipigo cha goli 3?
Kipigo hicho.
Hawajasema bado. Yaani lile ni trailer. Picha kamili linakuja. Kaka, sisi tuna wachezaji. Simba Sports ina watu. Simba Sports ina wachezaji wa maana, watoto wadogo. Sisi hatustahili kucheza dakika 90. Tunadhulumiwa. Mamangu mwanamke anakuambia. Yaani sisi tumeomba bodi ya ligi kama ingetupendeza. Hiyo ni kwa ajili tu ya Simba Sports.
Okay.
Kwa ajili yetu.
Kwenye mechi zetu.
Kwenye mechi zetu sisi. Wastaafu hii haiwahusu. Yaani ukijiona una miaka kuanzia 30 kuendelea hii haikuhusu. Utaomba glucose uwanjani. Sisi tunastahili kucheza dakika 120. Ni sisi.
Kwenye mpango wa dakika 90.
Ni sisi hapa. Sisi hapa, sisi Simba Sports. Dakika 120 ndio zinawafaa vijana wetu. Sijui umenielewa. Yule Valente Nouma, so Valentino, Valente Nouma. Jina lake lenyewe ni Noma na anafanya noma kweli uwanjani. Umeelewa? Sasa hivi Shabalala atakaa nje, Valentino Noma atazima. Nani Shomari Kapombe atakaa nje, Kijili atazima. Nani Fabrice Ngoma atakaa nje, Kagoma atazima. Sijui unanielewa vizuri. Ateba atakaa nje, Mukwala atazima. Fabrice Rwamba Ngoma nje, Dibra Fernando yuko pale, bado yuko Okejepha. Wewe. Hey, kuba babake. Kuna raha tunayo. Yaani kuna raha tunayo.
Zinamwagika.
Vibaya mno. Kurujuani ya mzee Magoma ndo inaanza kufanya kazi. Na wasiposhtuka mapema wataendelea kunyanyasika.
Na mzee Magoma anaufurahia kweli ule wimbo wa Harmonize ule. Jana bwana amepiga sana mayowe. Huu ndio wimbo wangu pendwa.
Na tushapata majibu namna ya kufungwa. Ni vitu vitamu tu, ice cream pamoja na asali. Sha!
Yes, ndio vitu vinavyowavutia watoto wa kike.
Mtoto wa kike.
Chips chips nini?
Na ndio kilichowaponza. Imewatokea puani.
Tena kimiminika ndo kizuri kabisa.
Vibaya mno. Sasa wale jamaa wachezaji yule beki wao wa kushoto mtu ana miguu kama mbuni. Paja na mguu havijulikani viko wapi. Mtu anakimbia kama kishandu. Eti yote ana mbio, ana mbio wewe ni kishandu. Ana msaada wowote. Miguu mtu karefuka kama mstimu, hajulikani.
Wanasema wafungaji wao walikuwa wanaona moshi wakiingia golini wakati wako Chamazi.
Huku ataona moto. Kule si moshi. Moto hajauona. Huku ataona moto huku. Yaani huku ni maji kupua, maji kujaa.
Yaani ubaya ubwela kote kote.
Wametoka kwenye hatari wameingia kwenye hatari ya kuotea mbali.
Na huku wamewakuta wenye mji.
Balaa zito, wale si walikuwa shamba. Kukua shamba lazima awe na kamba mguuni. Sasa wamekuja kwenye watu katikati ya jiji la Dar es Salaam, Mwenge pale.
Mnyama yuko pale anafanya balaa lake. Na Chukuchuku kashasema kuanzia Jumanne kesho kamera zinaanza kufungwa. Kwa hiyo wajipange sawa sawa. Ile ya kule swali bandika nanio. Stop. Ila wale majamani wachawi jamani.
Bandika salt wakasahau.
Hey, wakasahau.
Kwamba bomba zipo chini.
Sasa wachawi wanajuaga kama kamera zinawanasa.
Wanajua wao waonekane kila sehemu.
Na wale ndio timu pekee ambayo imepigwa faini kubwa kwa sababu ya uchawi. Yaani swala la uchawi, yaani walisahau kufanya mazoezi wakaendekeza uchawi.
Na bado hawakomi leo asubuhi kweupe.
Mchana kweupe. Sisi tunajua tulichokifanya pale Azam, pale KMC Complex. Pale kaka.
Walitakiwa wapige hodi kwanza.
Sio wapige hodi.
Waulize wenyeji mnaishije?
Wamekurupuka.
Wamejileta.
Wamejileta.
Wanajifanya wao ndo wanajua kila kitu.
Na sisi tumewapokea.
Mwaga mwaga maji.
Hawajapiga hodi wala hawajaomba ushauri, ila tumewapokea kwa mikono miwili.
Wamekutana na mifugo yenu pale, fukuza fukuza.
Wana uwezo?
Nimeona kama anafukuza paka bwana, nikasema hii si mifugo ya watu.
Wana uwezo? Wao wanajitekenya, wanacheka wenyewe. Wanajitekenya. Kama waliweza kubadilisha uwanja wa Azam Complex wakaita Yanga Complex. Pale nyimbo mbona atapahama? Waanze kufanya vikao mapema na Jemedari Said. Yaani waanze kumalizana matatizo yao na Jemedari Said. Kwa sababu tunajua kituo kinachofuata ni Meja Isamio.
Discount zianze kutoka mapema.
Waongee naye mapema sababu wale na Jemedari Said hawavivi. Umenielewa? Paka na chui. Kwa hiyo wamalizane na Jemedari. Yanazungumzika, tunajua. Sababu tunajua mtu ambaye anafuata kugongewa hodi ni Jemedari Said kwenye uwanja wake.
Sio Mwanza tena, maana yake wanayanga wenyewe wanasema kama sio KMC basi Mwanza.
Hapo wamejimilikisha tu. TFF bado hawajasema. Sijui unanielewa? Kwa hiyo walichofanya ni umbea tu na kiherehere. Ila tusiwe na haraka. Mashabiki wa nyuma mwiko wasiwe na haraka. Kila mtu atachanganikiwa kwa wakati wake. Wasiwe na haraka.
Taratibu tu.
Kila mtu atachanganikiwa kwa wakati wake. Kwa hiyo mashabiki wa nyuma mwiko wa relax. Kila mtu atachanganikiwa kwa muda wake. Bado akupagawa? Bado.
Dozi inakuja.
Kutwa mara tatu.
Hiyo iliyobaki ni ya nini? Kwa sababu ya nini? Ya ukwaju imelika. Ya asali imelika. Inayofuata
bado ya Simba dume. Sisi na wao lini bwana?
Mwakani tena hiyo.
Mpaka mwaka upinduke.
Mwakani tena hiyo.
Hawa wazee tunawatamani hawa.
Mbali sana.
Ile mechi ya juzi wametufunga funga, wamemkusanya Kayoko, wamemweka kwenye chupa nini, wamepita pita manja za panya, wameingilia huko, wamefanya hivi. Tunawatamani. Au kama vipi wao na sisi kipigwe pale pale KMC.
Na sasa hivi wamewabadilishia uwanja wa mazoezi. Sasa hivi wanafanya Gymkhana.
Wamebadilisha? Wala watabadilisha.
Sio Avic Town tena.
Wala watabadilisha mpaka hoteli wanazolala. Yani watabadilisha kimoja kimoja.
Wanasogea mjini taratibu.
Kurukaruka kwa maharage si ndio kuiva kwake? Hao wafamaji tu wanatapatapa. Kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Muda unakuja, time inakuja, time is come. Nimepiga na kimombo hapo. Raha.
Mlikuwa mnaombea sana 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 Gamondi aachwe. Wanasema amebaki.
Hawajamfukuza bado?
Yupo.
Sawa, ataondoka tu. Unafikiri vina muda? Vina muda kaka? Havina muda. Muda utazungumza tu.
Kwa hiyo safari hii ile nje ndani ile leo haipo.
Nimesema hivi, muda utaongea. Tusubiri tu muda.
Yupo lakini Gamondi.
Aendelee kubaki na ndo tunamtaka. Bwana Kipala, ana mbinu, wazee wake wamechoka sasa hivi wanamdhalilisha. Wale wastaafu wote pumzi imeisha. Kuna kitu, pumzi hamna. Huyo Aziz Ki ndo kabisa. Sasa hivi kawa Aziza.
Yuko Marekani sasa hivi.
Aziz Ki amekuwa Aziza. Sasa ana kitu gani cha maana anafanya?
Amekuwa Aziza.
Alichobakisha ni kukunja bukta tu. Basi.
Msimu uliopita.
Anafanya nini? Yaani sasa hivi anafanya nini? What do you to Kiingereza ningekuwa najua kimombo mimi. Anafanya nini bwana Aziza anafanya nini? Sasa hivi sio Azizi, ni Aziza. Hamna kitu anafanya. Hakuna kitu anafanya. Wastaafu wote wamechoka. Ndio maana wanalala uwanjani. Mechi inaendelea watu wanakoroma huko. Na wastaafu kwa sababu pale kama ni kwao Nkane ndo mdogo. Na Nkane kakabidhiwa mstaafu mmoja yule anapenda kusinzia sinzia. Yule anapenda kulala lala uwanjani.
Amekabidhiwa ugolo wake. Sasa ile siku ya mechi ya Lambalamba hakubeba ugolo wa mstaafu. Hakubeba ugolo wake, angebeba mstaafu asingelala hapa. Sasa mstaafu kalala, kijana anaambiwa mpe ugolo, anasema kasahau. Unajua kawaida ya wastaafu, ikifika sharti ya kawaida ya staff, akiamka saa 12 asubuhi lazima awekwe juani aote jua. Umenielewa? Saa 12 sasa jioni anatakiwa tayari yuko ndani, ameingizwa ndani. Ndio maana siku ile mwamba alilala. Kwa sababu muda wake ilikuwa muda ushapita. Kwa hiyo ule muda uliokuwa pale ulikuwa ni muda wa yeye kupiga. Na ndio maana kauchapa uwanjani na ubaya nkana aje kutembea na ugolo wake. Ndio hivyo bwana.
Wanasema mnatamba sana. Point yenyewe mnaongoza moja.
Hiyo hiyo kaka. Hiyo hiyo. Hiyo hiyo, hatujajidunga masindano wala hatujamloga mtu na tumeshinda na tunaongoza ligi.
Na bado hamjakutana na watu wanaoitwa Singida.
Hao ndo tunawataka, wale si ndo Abdalla na Dula? Wale si Abdalla na Dula? Sio Singida tu, hata wao. Hata wao wale kaka, bila sindano hamna kitu.
Mnajua mtakutana nao wakiwa
Unalijua futuza? Unajua futuza? Sasa wale bila sindano ni futuza. Unajua futuza unalitafutuka, likifika sehemu lina basti pa. Wale ni futuza, hamna kitu. Hamna kitu kaka.
Basi sawa.
Tumemaliza?
Tumemaliza.
Umeridhika?
Mimi nimeridhika vibaya mno.
Waambie tumefurahi sana ujio wao kwenye geto letu.
Na Gamondi pia yumo ndani.
Huyo ndo tunamtaka. Safari hii kipara kitaota nywele.
Bila kutaka au mtakiotesha.
Tutajua sisi namna ya kufanya. Ila tunaahidi kumuotesha nywele bwana. Hamna kukimbia. Wale tunao bampa na tunaendelea kuwasimanga.
Ile dua ya semaji ile imeshatimia kwamba msimfukuze.
Hapo bado haijatimia bado.
Msimfukuze, muwe naye bwana.
Wateja wa bodaboda hao.
Wateja bwana, nenda kafanye biashara bwana.
Haina shida ndugu yangu.
Wewe nenda kafanye biashara.
Halo boss.
Bwana, mimi nilikuwa hapa na KMC Mziwanda, shabiki na mwanachama wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Nipiga naye story nyingi sana kuhusiana na watani wao wa jadi, timu yao na kile kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii huko kote. Mimi naitwa Morris, nyuma ya kamera niko na director Moji na hizi ni ripoti za Kishamba TV.